Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mwenyekiti wetu, Mheshimiwa Rais, mimi kazi yangu hapa ni kuelezea fursa, lakini vile vile nitajitahidi kwa kiasi chake kuzungumza baadhi ya mambo ambayo waheshimiwa wabunge wamezungumzia kuhusu SGR. Mheshimiwa Rais, ukizungumzia reli kwa nchi yetu huwezi ukaacha kuitaja Tabora na huwezi ukaiacha kuitaja Tanga. Lakini vile vile labda kujisahihisha, reli ya kwanza kabisa ilijengwa Zanzibar, ambao Mheshimiwa Rais unajua kule kuna sehemu inaitwa Bububu. Hiyo ilikuwa ni sauti ya ile treni ambayo ilijengwa mwaka 1847. Mheshimiwa Rais, ulipoingia madarakani kama mwaka mmoja uliopita na miezi miwili sasa, ulikuta tunajenga vipande viwili, ujenzi unaendelea. Lakini baada ya kuingia madarakani Mheshimiwa Rais, na hivyo vipande by the way, cha kwanza kilikuwa kwenye asilimia takriban asilimia 88 kuelekea asilimia 90, lakini cha pili kilikuwa asilimia 66. Na tunapozungumza sasa hivi kipande cha kwanza cha kutoka Dar es Salaam Morogoro kiko asilimia 96.45, point tano nne. Kwa maana nyingine Mheshimiwa Rais, ujenzi sehemu kubwa tumeshamaliza na tumeshaanza majaribio tunapozungumza sasa hivi, kwa maana ya testing commission. Lakini kipande cha pili Mheshimiwa Rais kiko asilimia 85.02, na hii ni kwa mujibu wa ripoti yetu ya mwezi wa 4, na tunaendelea vizuri sana. Mheshimiwa Rais, mwaka jana Juni ukatuwekea jiwe la msingi Mwanza, kutoka Mwanza kuja Isaka, na ujenzi wake unaendelea vizuri sana mpaka sasa hivi tumefikia asilimia 6.37, na mpaka sasa tumeajiri watu zaidi ya 3,200 wanafanya kazi. Lakini Mheshimiwa Rais, mwaka jana tulisaini mkataba tarehe 28 Disemba wa kutoka Makutupora kuja Tabora, na mwaka huu April ulimtuma Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi Profesa Mbarawa kwa niaba yako, kwa maana kwamba kuashiria ujenzi kuanza. Na ninapozungumza sasa hivi Mheshimiwa Rais, ujenzi tayari umeshaanza, wakandarasi wako site na sehemu zote ambapo kutakuwepo makambi makubwa tumeshapata, na kambi kubwa ya ujenzi itakuwa hapa Tabora. Na nitazungumzia kidogo Mheshimiwa Rais kwa nini tumeweka hapa Tabora. Mheshimiwa Rais, kama haitoshi, ulitupa maelekezo vile kuanza ujenzi wa kutoka Tabora hapa kwenda Isaka. Na tunapozungumza sasa hivi Mheshimiwa Rais, ujenzi huu, mkataba huu wakati wote tutasaini mkataba, kwa maana ya majadiliano ya mkandarasi tumeshafanya na tumeshampata mkandarasi, wakati wote tutasaini. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kwa wale ambao wana mashaka ya kwamba miradi ya kimkakati inaendelea, kwanza vipande vilivyo ambao wamevikuta Mheshimiwa Rais, lakini na vipande vingine vitatu mpaka sasa hivi vimeshaongezwa. Mheshimiwa Rais, vile vile umeshatupa maelekezo kwanza kipande cha kutoka Tabora kwenda Isaka. Na hiyo na hapo wakati tunazungumza Mheshimiwa Rais, tuko katika hatua za mbalimbali za manunuzi na tuna imani kwamba tutakamilisha hiyo shughuli ambayo umetutuma. Mheshimiwa Rais, katika ujenzi utakuwa na vituo vinane. Vituo vitano viko Tabora. Na Mheshimiwa Rais, vituo hivyo viko Tula, Malongwe, Goweko, Igalula ambako Mheshimiwa Rais ulipita, na hapa Tabora. Lakini hapa Tabora Mheshimiwa Rais hatutajenga kituo tu. Tutajenga sehemu ya kufanyia biashara au kitivo cha biashara. Ile station itakuwa na station ndani, Tutakuwa na maduka makubwa, tutakuwa na supermarket, tutakuwa na mabenki na wananchi watakuja kufanya biashara, maanake hiyo ni fursa. Mheshimiwa Rais, ujenzi huu utagharimu kama trilioni 4.41. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba hapa Tabora ukiacha kituo, tutajenga chuo kikubwa cha reli.
Mkurugenzi, malizia.
Naomba kidogo, kuna maelezo ya kuzungumza. Mheshimiwa Rais, naomba ninahitaji kidogo kwa sababu kuna vitu nataka nizungumza kuhusu wabunge walivyozungumza. Tutajenga kituo kikubwa cha chuo kikuu cha reli ambao kitakuwa chuo kizuri pengine kuliko chuo chochote East Africa. Lakini Mheshimiwa Rais, kama tulivyosema hapa ni makutano ya treni zote. Kwa maana treni za kwenda Mwanza zinapita hapa, treni za kwenda Tabora zinapita hapa. Ile reli ya kutoka Uvinza kwenda Burundi kwenda DRC itapita hapa. Reli ya kutoka Kaliua Mpanda Kalema itapita hapa. Kwa hiyo hapa Mheshimiwa Rais tutajenga karakana kubwa. Na Mheshimiwa Rais, haya niliulizwa na watu hapa ndio maana naelezea. MC tulia kidogo. Kwa hiyo tutakuwa na kituo kikubwa cha karakana hapa ambacho kitasaidia reli zetu zote zinazopita hapa. Mheshimiwa Rais, nataka nizungumzie swala la fursa. Mheshimiwa wabunge waligusia kidogo. Lakini tunapozungumza sasa hivi Mheshimiwa Rais, tumeshatangaza fursa katika wilaya zote za Tabora. Na hili Mheshimiwa Rais, nafikiri Mheshimiwa mkuu wa mkoa tunashirikiana naye sana kuhakikisha maelekezo yako ambayo umeyatoa Mheshimiwa Rais kwamba ujenzi huu ufaidishe vijana wa Tabora, tunayafanyia kazi. La mwisho Mheshimiwa Rais, nataka kutoa picha. Katika ujenzi uliopita Mheshimiwa Rais, tulikuwa tunahitaji kupata nyama na imani kwamba hapa kuna wafugaji. Kwa nyama hii itatoka hapa. Lakini Mheshimiwa Rais, tulikuwa tunahitaji kupata kuku. Tutashangaa sana kama kuku hatatoka hapa Tabora na Singida, kwa sababu ujenzi unajumuisha mikoa miwili. Lakini Mheshimiwa Rais, vile vile tutahitaji mayai. Tutashangaa sana kama mayai hatatoka hapa. Mheshimiwa Rais, tutahitaji maziwa. Mheshimiwa Rais, tutahitaji maji. Mheshimiwa Rais, tutahitaji sukari, tutahitaji mchele, na watu wa Igunga wanalima mchele. Lakini Mheshimiwa Rais, tutahitaji unga. Kwa Mheshimiwa Rais, fursa zipo. Lakini maana ya fursa Mheshimiwa Rais ni kwamba watu wawe tayari kuichukua. Lakini kwa maelekezo yako Mheshimiwa Rais, umetuelekeza sisi watendaji kuhakikisha kwamba ajira hizi ambazo tutapita kutoka Singida mpaka hapa, wananchi wa maeneo haya tuwape kipaumbele. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, naona muda wangu hautoshi. Na MC ananiangalia. Asante sana Mheshimiwa.
Somo la fursa ni pana na tunakushukuru sana, angalau tumepata mwanga. Makofi.